Sana wa kudauti au kusifia kitu kikiwa kigeni. Mfano kwa upande wa mwalimu, mwalimu akishakuwa mgeni, kuna tofauti mkubwa sana kwenye timu inakuwa, kwa sababu kila mchezaji pale anakuwa ni mgeni kwa yule mwalimu. Kwa kila mchezaji anakuwa anajitoa ili kumshawishi mwalimu aingie katika orodha ya mwalimu. Ushaona mzuri eh? Mwalimu anapokuwa mgeni, yani anaangalia best performance zake katika mechi zake labda 10 au ngapi. Watakaomridhisha hao 11 ndio hao wanadili nao. Kwa mpango mmoja mpaka ashuke kiwango ndio atamuingiza mwingine. Kwa timu nyingi sana ambazo zinabadilisha mwalimu, hata wala tunaona. Akija mwalimu mpya, hata awe msaidizi tu, kuna hali fulani unaiona kwa wachezaji na kuna ina change. Unaona basi hivi Spurs imebadilika au kumbe kutokana na ugeni wa mwalimu. Lakini kwanza nataka uangalie style tu ya uchezaji. Yaani achana na ile super pressing, achana na ile inakuwa watu wanaamua kujituma kwa wakati ule. Angalia tu mwalimu nini amekiongeza katika timu. Ukiangalia Simba sasa hivi kwamba wamekuwa na kasi sana kwa upande huku pembeni. Na ni aina ya mwalimu ambaye naona anapenda hivyo, kwa sababu pia hatumii namba 12, hatumii namba 11. Afu anataka mawinga ambao wenye kasi. Ukitazama Kibu ana kasi na nguvu. Ukimwangalia Onana pia ana kasi. Ndio watu watashangaa kwa nini Onana anacheza. Mwalimu anataka kutoka pembeni watu wenye kasi. Na mashambulizi mengi ya Simba sasa hivi yaangalie yanatoka upande huku wa pembeni. Kwa maana yake kwamba mwalimu ni anashambulia kutoka pembeni. Ana process mpira vizuri, lakini lazima mashambulizi yatengenezwe kutoka wapi? Pembeni. Kwa hiyo biashara yake inamaanisha pia hata kwa viongozi katika moja ya signing zao bora watakiwa wazifanye msimu unaofuata kutafuta mawinga wakali kutokana na kile mwalimu anachofanyaje, anachokia approach jinsi anavyoonyesha. Kwa hiyo ina maana mpaka ukitazama hapa mwalimu akiongezea quality na jinsi tulivyoona Simba kwanza ipo solid cha kwanza, wanaweza kupokea mashambulizi na wakazuia mashambulizi. Kipa anaye, kipa beki, kipa yupo, anaweza kublock pia mashambulizi. Kuna wakati pia wanakuwa solid, wanaweza kuzuia kubana hapo. Sasa kutoka nao kwenda juu pia unaona kabisa kuna wakati wanajaribu kwenda kutumia pembeni mawinga, ila quality inafanyaje? Inawaangusha. Kwa naamini ikiongezeka quality, shawa mzuri, ikiongezeka quality vile mwalimu anavyotaka, basi anaweza kuifikisha mbali zaidi Simba jinsi nilivyomuona mwalimu wao. Usiangalie Simba wana nguvu nini, ile si wanajituma tu. Tazama tu mwalimu jinsi kile nini anachokionyesha, dalili yake ipi. Nafanisha mfano tena Nabi wakati anakuja Yanga ya miezi 6 ya mwanzo, alichofanya yeye alitengeneza kile kitu, tukaona kabisa kwamba Yanga hapa, mpaka Yanga tukaona kabisa kwamba hapa Yanga atakiwa ongeze fulani fulani fulani, timu yao bora. Ikawa rahisi kwa viongozi kupata ile, yani kupata, yani usajili katika njia nzuri, kwa sababu tayari ile shape ya timu yao washaiona. Ndio ikawa rahisi kuingia kina Bangala, kina Mayele, Juma Shabani, sababu timu kunaona kabisa kwamba mapungufu hapa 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 hapa. Shafa mzuri, kwa sababu alitengeneza ile shape unaiona ya timu. Kwa hata pia ukimwangalia kocha Simba, ile shape ya timu ameitengeneza kabisa, naona kabisa Simba, naona kabisa kwamba Simba sasa hivi mpira wao, mashambulizi yao yanatokana na pembeni. Shafa mzuri, kina Onga, kina Shabalala sasa hivi hapana anapiga mpaka cross. Wakati mwanzo ilikuwa ni kitu kigumu sana kwa Shabalala. Juzi kuna move kama tatu hivi naona kabisa Shabalala anaingia mpaka ndani, anaingia naye kumwaga maji yeye. Kwa maana yake kwamba katika signing zenu mnatakiwa muhakikishe huku mnaleta watu waliokuwa sahihi. Lakini la sivyo sasa tunavyojua mimi sasa viongozi wetu wa Kiafrika waweza kama watu ambao wanataka yeye, ndio ugomvi ukaanzia hapo.
Sawa. Onana bao mbili akiwa kwenye kinara wa wafungaji bora, bao zake mbili ikiwa ni bao lake, ni bao zake za kwanza kwenye mashindano, tukiachia alivyofunga kwenye Simba Day, lakini pia aliwahi kufunga kwenye mechi ya kwanza ligi kuu dhidi ya Mtibwa. Kiwango chake, lakini unaona ni mchezaji wa daraja gani?
Kwa siku nakumbuka sio niko Dodoma, sio niko hapa, nishakwambia nilikuwa na dabi na mashabiki fulani hivi. Walikuwa na wanamzungumzia Onana vibaya. Nikasema kaka, ni kwamba kwa nini walimu wanampa sana nafasi Onana? Nikamwambia Onana nyinyi mnamuona nyinyi ni vile tu. Yaani sababu nyinyi msha claim mpira wenu wa assist goal. Mmeclaim hivyo. Lakini kwa makocha duniani wachezaji wana vitu vingi sana. Inaweza ukashangaa mtu kama sisi, mfano mmoja Liverpool, Henderson kapteni wetu. Tukasema huyu anapangiwa kitu gani? Tunaona sisi hatuoni ile jambo la extra ambalo yeye alikuwa nalo. Mwalimu ndo analiona. Sasa kwa Onana jinsi nilivyokuwa namuona mimi, nilivyomuona mimi, nikasema huyu Kocha wote akija lazima atampa nafasi. Labda ashinde mwenyewe. Kwa maana gani? Kwanza ana kasi. Yaani ile kasi ya kiwinga sasa anayo. Pili, Mungu akamjalia uwezo juu wa kumchukua mtu mmoja anaweza. Shaba mzuri eh? Alafu touch yake, first touch yake ya kwanza jinsi anavyopokea mpira na uharaka wake jinsi anavyo move kwenye nafasi na kuachia ule mpira. Mazoezini ukiwa vile, kocha wote kwenye mechi lazima akupange. Sasa vipi kuhusu ubora wako, yani kuonekana mbora jinsi gani mwenyewe unavyo approach kwenye game? Maana mazoezi tofauti, manuva sio vita. Sasa ukimtazama Onana mwanzo ile pressure ile. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kumuona mchezaji mbovu, sio peke yake tu, timu nzima nao mbovu. Ushafahamu mzuri, yani timu nzima nayo haioni chochote. Alafu na wakati kuna mchezaji mzuri kutokana na timu na kuwa nzuri. Mfano mmoja, ukija hata kwa mfano kwa wachezaji wa Yanga. Kwa nini walionekana wakina Max, wakina Pacome wameingia haraka zaidi kuonekana bora zaidi? Sababu pia na Yanga nao anafanya vizuri. Inacheza vizuri. Simba hiyo unaiona ile inashinda tu, lakini mpira wenyewe hata ulikuwa uone uwanjani. Sasa kwa aina kama kina Onana lazima uone warukaruka tu. Shamba mzuri. Wale wataka timu ambazo zimesetu zimetulia ili aoneshe vitu vyake. Kwa mfano kama juzi umeona kabisa jinsi goli lake la pili alivyofunga. Yaani chukua touch kaeka pale, kawai kwenye nafasi. Ndio hiyo ndicho ninachokwambia. Papa paka kaeka pale, kaeka nafasi, kaipokea vizuri, ka place kule. Yaani ndio kocha wote ukishakuwa uko vile, yani wewe ukiwa wenyewe akwambia unafika kwenye haraka, yani kwenye matukio unafika kwa haraka zaidi. Mwalimu wote lazima kupe max. Hata kama hutocheza kwa dakika 90, yani hautocheza vile kwa dakika 90. Ile kifaa tukio ambayo yeye imemfurahisha, yani lazima wewe utavaa jezi yake. Sasa ndicho ninachokiona kwa Onana. Bado lakini naamini anaweza akafanya vitu vizuri zaidi kwa sababu mpira anajua. Cha kwanza ujue mpira kwanza, afu mengine ndio afuate. Mpira anajua, ana touch nzuri, ana ball control vizuri, ana mashuti, ana skills anazo. Kwa kilichobaki ni mengine ni mwalimu tu kumrekebisha, kumtoa katika utoto, kumpeleka kucheza katika maeneo ya hatari zaidi kama alivyocheza juzi. Akicheza katika maeneo yale kama alivyocheza juzi ya hatari zaidi, basi ataimbwa sana hapa na rasta zake zile.
Shukrani.
Asante sana.